Kwa hiyo naombeni sana tutengeneze mahusiano, na mahusiano haya lazima utambue nafasi ya kila mmoja, nafasi ya kila mmoja, kwamba huyu jamaa ana nafasi hii. Na mahusiano haya yapo ya aina mbili. Kuna mahusiano ya kiwima na kuna mahusiano ya kisilisila, kwa maana kuna vertical and horizontal relationship. Mimi kama mkuu wa mkoa nitakuwa na mahusiano na wakuu wa wilaya katika ule mnyororo wa hierarchy kutoka pale juu kwenda chini. Lakini vile vile mimi kama mkuu wa mkoa naweza nikawa na mahusiano pia na hawa hawa, lakini kwa maana ya ulalo. Si mnanielewa mpaka hapo? Au nakuwa na mahusiano na PS au mahusiano na nani kwa namna ya ulalo, kwa maana kwamba kuna yale mahusiano ya ki system ambayo ni formal relationship, lakini vile vile kuna casual relationship katika utumishi wa umma, ambayo haya sasa ni mna socialize na mnafanya vitu vingine kwa ajili ya kusaidia kusukuma mbele gurudumu la maendeleo yenu. Kwa hiyo hili niwaombe sana ndugu zangu watumishi. Kwa mfano pia katika mahusiano, wewe mkuu wa idara unahusiana vipi na secretary? Unahusiana vipi na mhudumu? Muda wote ukijiona uko hapa juu, hupaswi kwenda kuzungumza na wale pale chini. Hapa na kumebuki katika mahusiano. Unakumebuki katika nini jamani? Katika mahusiano. Kwa hiyo twendeni tukafanye mahusiano. Kwenye ushirikiano ndani yake kuna mahusiano, ila angalau shughuli hizi za Mheshimiwa Rais ziweze kwenda vizuri kama ambavyo zimepangwa. Lakini jambo jingine ni kusaidiana kutafsiri vision ya nchi na Mheshimiwa Rais kwa ujumla wake. Wanasema whoever called a leader must be able to interpret and define vision into reality. Kwa sisi kazi yetu ni kutafsiri, ni kufasiri vision kwenda kwenye reality. Wanasema labda vision yetu tunasema ni kuona taifa likiwa labda lina maendeleo yake, lina kila kitu. Sasa mtafsiri wake ni nani? Ni wewe. Haya ambayo alikuwa anazungumza Mheshimiwa Bulembo hapa, kwa maana ya tumepewa fedha, tunatengeneza shule. Zile shule tusipozisimamia vizuri, hatujatafsiri vision kwenye reality. Reality ni yule mtu wa kawaida. Kwa hiyo naombeni sana nyinyi ni viongozi, tusaidiane kutafsiri vision kwenye reality. Tukitafsiri vision kwenye reality, haya mambo yatakuwa ni mazuri zaidi. Na wanasema kiongozi lazima uwe muda mwingi unazungumzia solutions na si unazungumzia problems. Wanasema a leader talk and speak about solutions, wakati followers they speak and talk about problems. Sasa sisi hapa ni viongozi, hatupaswi kuzungumzia matatizo, tunazungumzia solution. What can we do or what should we do ili hiki kiweze kwenda mbele. Kwa hiyo matatizo haya tunakuwa nayo mengi tu. Mtu anakuja kwenye ofisi yako, amejieleza, ameshakupa wewe tatizo na wewe unampa tatizo. Namwambia ondoka kwenye ofisi yangu kwanza, sina muda huo. Lazima uonyeshe kusolve tatizo ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Na inawezekana katika kusolve wewe mwenyewe pengine ukaingia kwenye makosa katika kutatua, lakini kama intention haikuwa hiyo kuleta matatizo, nenda tutakurekebisha. Na ndio maana Waswahili wanasema kama haujawahi kufanya kosa, basi haujawahi kujaribu chochote. If you have never made a mistake, then you have never tried anything in the world. Kwa hiyo unakuwa haujawahi jaribu chochote, kwa sababu katika kujaribu ndio kunakuwa kuna hayo ambayo sisi tunakuja kuyaona. Jambo jingine ndugu zangu ni usimamizi wa miradi. Usimamizi wa miradi hapa ndio kuna kasheshe kweli kweli kwenye miradi hapa. Na hili Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mtatupangia ziara kwenye maeneo yote ambayo mnadhani yana umuhimu. Miradi yetu sisi fedha zinaletwa na Mheshimiwa Rais.
Na Mheshimiwa Rais akileta fedha, tunapaswa kuisimamia miradi. Lakini kuna wakati fulani mahali pengine miradi haisimamiwi vizuri. Miradi tunakula 10%. Lazima 10% yangu iweke mezani ndio mimi niweze kusema huu mradi chukua. Na hii imekuwa ni kitu cha kawaida kwenye procurement, kwenye manunuzi. Kitu cha kawaida sana. Au mkuu wa mkoa naweza nikasema huu mradi huu lazima niutekeleze mimi. Mwisho wa siku miradi inakwama, mkuu wa wilaya haelewi amsimamie nani, kwa sababu anayetekeleza ule mradi ni mkuu wa mkoa au ni mkuu wa wilaya mwenyewe au ni meya au ni diwani yoyote. Sasa lazima sisi kama nyinyi mnataka kweli kushiba hela, lazima mtafute mbinu ambazo zitakuwa ni za kwako na ni salama kwako kufanya hayo. Kwa mfano mimi hata watu wa procurement wao wanakuja wananielezea, mkuu wa mkoa, kwa kweli mtu huyu tumekwenda kwenye TANEPS, ameshinda vizuri kwenye TANEPS, mchakato ulikuwa uhuru na haki. Unamwangalia kwenye kakioo alafu unasema sawa mkuu, nimekuelewa, ulikuwa uhuru na haki. Kwa sababu hakuna kazi mtawapa watu ambao hawana mahusiano na wengine kuwaambia walivyopata kazi. Yaani hiyo ndio ni kawaida sana, lazima mwilo mjue tu kwamba hakuna kazi utampa yoyote bila huyo yoyote kujadiliana na kuwasiliana na wengine kuhusu namna alivyoipata kazi. Kwa nasema kabisa kwamba bwana, mimi pale niliambiwa, niona walisema milioni 90, nikasema hapana bwana, hebu mnisaidie hata kwa milioni 60. Haya, hata siku zinapokuja zinaeleweka kwamba zimefikaje, nani aliyepokea na mmegawanaje. Na hilo ndilo nimeambiwa pia mahali pengine, madiwani pia na nyinyi mmekuwa tatizo, sijui nani wamekuwa tatizo, hilo nalo nimeambiwa sana. Sasa vya kuambiwa unachanganya na vya kwako, ili kuja kuvibaini mjue kabisa kwamba mimi nitakuwa nawasoma kwenye rada vizuri, ili sasa niwakamate wachache kwa sample. Na nikiwakamata wachache kwa sample, maana yake nitakuwa nimejustify kile ambacho nakuwa nakisikia, nione kama kweli ndicho chenyewe. Yaani kweli mradi usitekelezeke eti tunabishania kwenye 10% au tunabishania nani afanye. Hilo nadhani katika moja ya kujitambulisha mtanifahamu huko mbele. Mtanifahamu tu mbele. Kuna mwingine niliona juzi, niliona mahali fulani anasema kwa mkoa hili alilogusa hili, wanaweza wakamtoa sadaka huyu. Sasa sadaka alianza kutolewa Isaka, sembuse mimi. Sadaka alianza kutolewa Isaka tena kwa kuchinjwa. Sembuse mimi. Sasa kama mimi nitakuwa moga kwenye kila jambo katika kutekeleza, si bora niwe sandukuni? Kwa sababu kama nina akili timamu ya kujua hiki kiko hivi, hiki kiko hivi, mimi hayo si huwa sijali kabisa hayo. Kikubwa mimi ninachojua, Mheshimiwa Rais alisema nenda kasimamie miradi. Miradi yangu ikitekelezeka ndio kicheko kwa wananchi wangu. Kwa sababu hii miradi sio ya mkuu wa mkoa wala mkuu wa wilaya, ni miradi ya wananchi ambayo Mheshimiwa Rais amedea kwamba lazima itekelezeke. Kwa hiyo kufanya usimamizi wa miradi vizuri. Jambo jingine ni kuperform majukumu yetu. Moja ya tatizo kubwa Dar es Salaam, naambiwa hata watumishi ofisini wakati mwingine mnaingia saa 4, saa 3, ukiondoka saa 6 sawa. Na ndio maana sio nisemaje, na ndio maana sisi hapa wote hapa hivi, kuna mtu alipewa kazi kwa kulazimishwa? Eti jamani, hata mimi mwenyewe mkuu wa mkoa niliteuliwa bila kujua, lakini Mheshimiwa Rais alichokuwa nakisubiri mimi nisiende kuapishwa, lakini kitendo cha kwenda tu kuapa maana yake ni kwamba sijalazimishwa kazi ya ukuu wa mkoa. Sasa ninyi ndugu zangu, mtumishi ameomba kazi mwenyewe, halafu nafika ofisini saa 3. Mwananchi anawahi ofisini kuja kuwasilisha shida yako saa 1:30. Anakaa saa 1:30, saa 2:30 mpaka saa 3 wewe ndio unafika. Na ukifika pale unasema subiri kwanza nikanywe chai. Mwananchi anaendelea kusubiri. Anakuja kuondoka kwenye ofisi yako karibu saa 6.
Yaani siku nzima imeishia kwenye ofisi yako. Sasa hapa tumetimiza majukumu ama hatujatimiza majukumu? Lakini ukiwahi kuingia ofisini huna sababu ya kutoka saa 6 ofisini, saa 6 usiku. Ukiingia zako saa 1:30 ofisini, saa 9 hapa umeshachoka. Muda tayari mzuri kabisa wewe unaondoka zako kuelekea wapi? Kuelekea nyumbani. Sasa mimi niwaombe sana tutimize majukumu yetu. Msisubiri sana kusimamiwa. Kuna baadhi ya watu wakiwa wanafika muda huo na hawakamatwi, hawasemeshwi, maana ni kwamba wanaona kama vile ndo wajanja. Sasa huo bora sio ujanja. Labda mimi ndo niwe mshamba kuhusu ujanja au concept ya ujanja. Kwa sababu ujanja huwezi kuja na umaskini wako hapa, unakuja kuomba ajira, unapata ajira, unamshukuru Mungu na unatoa sadaka ya shukurani, alafu baada ya muda unaanza kufika ofisini saa 3 unajiita wewe mjanja. Hapo unatengeneza laana na sio ujanja. Kwa hiyo muwe committed kujisimamia wenyewe. Au mimi niwaulize kwenye mkoa, nani kwenye jurisdiction ya mkoa ni mtumishi gani wa chini anaweza kuniambia mkuu wa mkoa hapo umechelewa? Yupo? Yaani kwa mfano nafika mkuu wa idara moja sasa, mkuu wa mkoa umechelewa. Anaweza kuniambia hivyo?
Hapana.
Sasa nani ananiamsha mimi? Nini kinachonipa mimi kuamka saa 12 au saa 11 na wahi saa 1:30 na ingia zangu ofisini? Kitu gani kinanipa hiyo hamasa? Ni kujisimamia. Kwa hiyo jengeni utamaduni ninyi wenyewe watumishi wa kujisimamia. Msipojenga utamaduni wa kujisimamia, maana yake ni kwamba mtasimamiwa kwenye vitu vingi ambavyo sasa havitaleta raha.